Nimeona taarifa zenu kwenye kamati ya maamuzi ile, mwenyekiti wao yule nani? Somebody Semunge. Somebody Semunge. Grace Semunge. Ndio wewe Semunge. Wewe ndio tukutana kwa kwenye ukumbi. Semunge anakaa na shida. Anasema huyu mtu atazoea, na kamati yake anasema atazoea. Umempa huku, ukimpa na hapa atadominate. Nyinyi shida yenu ni nini? Shida yenu ni kudominate. Sisi tunataka tuone kitu physical. Sio? Au sheria za EPZA zikoje? Kwamba mtu akitaka maeneo mawili usimpe au na eneo moja. Mkurugenzi mkuu. Ndio sheria, mwanasheria. Wewe ndio mwanasheria. Wewe ndio unaitwa Sara. Ndio Sara. Na wewe ndio mrasimu mkubwa. Mkuu wa kitengo cha sheria si ndio wewe? Vitu havipiti pale. Nikwambie. Ngoja nikwambie. Huyu Futian Mining alileta barua hapa tarehe 18 mwezi wa 9. Nitoka kwako kumpelekea DG mwaka hii kwa mwaka 2018. Umempelekea mkurugenzi mkuu tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021. Iko kwenye process. Miaka mingapi? Wewe technician, wewe sio sheria mpaka huko. EPZA ikiingia kwenye mashtaka ndio unaingia. Lakini unaingia pia kwenye thamini. Halafu huyu nani huyu? Agrofix Limited alileta barua hapa tarehe 27 mwezi wa 7 2020. Unajua majibu ampata lini? Mkurugenzi ampata faili tarehe 17 mwezi wa 5 21 mwaka 21, yani mwaka huu, kutoka mwaka 2000. Sawa. Hongfei Limited Company ameleta barua tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2020. Majibu amekuja kuyapata tarehe 18 mwezi wa 5 21 baada ya mwanasheria kujiridhisha na mwandiko wako uko hapo. Na ujue mpaka mwandiko wako. Na wewe pia ni tatizo. Katibu mkuu Grace Sara watafutie, wapeleke kwenye wizara yako vitengo vingine. Hawana sifa ya kusimamishwa wala kufanya kazi. Wahamishe watoke hapo. Hebu uzoefu tuondoe, leta timu mpya yenye mwelekeo wa kibiashara, mwenye mwelekeo wa uwekezaji. Lemunge na Sara nimewaona hapa sasa hivi. Huyu wa sheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu, kipindi unaweza kumrudisha kule au kumpeleka kule TanTrade au mahali pengine. Nataka tupangue watu ambao wana uzoefu wa kila siku, wamezoea fanya kazi kwa mazoea. Hapana, lazima tubadilike. Urasimu hapa hatuhitaji. Hapa ni eneo la uwekezaji na tunataka uwekezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi kuja kuipa changamoto EPZA kwamba lazima ifanye kazi kwa weledi. Na haya ni maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Rais anataka kuona hapa changes zinakuja na uwekezaji unashamiri na eneo hili watu wanaokuja hapa wavutiwe. Wanaokuja hapa ni watu kutoka nje, si wanunuzi kutoka nje wanapoletwa na kampuni zinazozalisha bidhaa, lakini pia wanaotaka kuja kuwekeza. Jengo hilo lazima tujue nani ameng'oa switch. Kama mliweza kulikuta generator Kimara, nenda mkatafute main switch popote ilipo, nenda mkatafute AC zetu zirudi hapa. Hatua kali zichukuliwe kwa yeyote aliyeng'oa vitu pale kwenye ile jengo. Ni jengo zima jipe la gharama kubwa, lakini tumefunga, lakini vitu vinapotea ndani. Anaingilia watu kama sisi wenyewe tunafungua jioni. Sasa mtatafutana huko mpaka patikane.